Wakati Gen Z walienda maandamano, walikuwa wanataka wewe ukienda hospitali, my friend, hata kama una pesa utibiwe uende nyumbani. Sasa acha niwaambie, hii maandamano yote, mtu mwenye ameharibu hesabu yenye tulikuwa nayo ni Raila Amolo Odinga. Na siogopi kusema, siogopi kusema. Wacha niwaambie my friend,
Back up. Back up, toa hapo.
maneno ya Gen Z, niko kwa Gen Z, niko tu kwa Gen Z. Hii maneno ya Gen Z iko sawa. Na mimi nilikuwa nafikiria tulikuwa tunapambana. Saa hii school fees my friend ni bei kali, huwezi peleka mtoto university. Wache kupiga hapa kelele ati oh, saa ile Raila amesema left left. Raila akigonjeka anaenda United States of America, wewe unaenda wapi? Pumbavu nyinyi bwana. Tuongee ile vitu inaweza tusaidia. Wacha niwaambie hii maandamano hii, mtu mwenye amechukua advantage ya kufanikiwa kwa maandamano ya Gen Z ni Raila, ni Raila. Wacha sasa niwaambie sababu nyinyi mnataka kuambiwa. Wacha sasa, wacha niwaulize. Saa hii kama Raila angeungana na Ruto, Ruto hakuwa ni option. Ruto alikuwa amebaki peke yake na ange make good decision. Mtu mwenye amefanya akina Mbadi wakaingia kwa serikali, akina Oparanya ni Raila Amolo Odinga. Hata sisi kama wananchi wa Kenya tumechoka na huyu mzee. Mzee mwenye ametutembeza, huyu mzee ametutembeza kutoka 2013. Slogan ilikuwa maisha mzuri ya wananchi. Sisi kama wananchi tukasema maisha kama ni mzuri, wacha tujitokeze kwa barabara, kwa barabara. Kumbe hatukuwa tunajua bwana anatetea tumbo yake na tumbo ya mama Aida peke yake. Wacha tuseme masaa imefika. Raila Amolo Odinga, masaa yako hata AU tutahakikisha Raila ameanguka. I am telling you. Hata hiyo AU tutahakikisha Raila ameanguka. Tutahakikisha huyu mzee anaenda Aida ampikie chakula polepole. Huwezi kututembeza kutoka 2013 ukituambia vijana wapate kazi, wamama waishi maisha mzuri, kumbe ulikuwa unatafuta kazi yako na familia yako tu. Wananchi, wacha niwaambie, tarehe 8 kutakuwa na maandamano. Under the constitution of this country, it's allow us to picket. Na tutaenda hiyo maandamano kuhakikisha kwa ya kwamba Raila Odinga is the enemy of the people. And William Ruto, those two people wamekaa kwa siasa for 70 years, they should go home. We are tired with Raila, we are tired with William Ruto. Simple and clear. Wewe kama uko hapo unaimba Raila na huwezi lipa rent, wewe ni kumbavu ya mwisho. Kumbavu ya mwisho. Imba hapa Raila na huwezi lipa rent.
Deno. Deno.
Bwana Spika, niko hapa kuongelea mada mbili peke yake, na ningependa nianze na disclaimer kwa sababu najua niko mahala ambapo Raila Amolo Odinga anasifika sana, lakini leo hii ile kitu yenye nitasema isifanye unipige ngumi hapo nje, Bwana Spika. But I would want to start with the matter about Babu Owino. Babu Owino is on a very slippery ground. Na leo hii nataka niwaambie hapa ndipo tumefika mahala pa kuangalia kama Babu Owino amefika kisiasa ama bado. Na hivi ndio sababu nasema hivyo, Bwana Spika. Babu Owino is between a hard plate and a rock. Kwa sababu number one, Babu Owino akitoka ODM sasa hivi, that is a political suicide. And you'll never hear about Babu Owino ever again in politics of Kenya. Number two, kwa wale ambao wanaamini Babu Owino wako macho makini, wanaangalia, wanataka kujua Babu Owino atahandle hii issue.
Because number one, in Embakasi East, over 18 people have died out of this maandamano. Na tuko macho, tunataka kuangalia, je, Babu Owino is going to support the government without any compensation to the families wenye walipoteza wenzao, Bwana Speaker? And that is why I'm saying Babu Owino is between a rock and a hard plate, Bwana Speaker. And I want to tell you this, Babu Owino is overrated in politics. And we are going to see it in a short while, Bwana Speaker. Because in ODM, tukiangalia Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga ni ule ukijaribu kuinuka hivi unagongwa. So Babu Owino is going to expect it very hard. And I want to tell you this, Bwana Speaker. In politics, the moment umeanza kuongelea politics, ati unafuata hata kama ni mbaya unafuata, unajiumiza wewe mwenyewe. Babu Owino amefanya hiyo siasa hapa nyuma, na sasa hivi tunamwangalia, je, atafuata ama atafanya nini? Nikikuja kwa Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga has rode on a pseudonym yenye leo hii ukiuliza watu watakwambia Raila Amolo Odinga ndiye amekuwa akipigania hii nchi. Na ningependa niwaambie wananchi, the enemy of the progress of this nation is Raila Amolo Odinga. And I want to tell you the reason, Bwana Speaker. Hii maandamano yenye tumekuwa nayo hapa nyuma, hawa vijana, nitatumia lugha ambayo si mzuri sana. Hawa vijana walikuwa wameshika makende ya William Ruto, na hata William Ruto akapeleka cabinet nyumbani. Leo hii we are seeing those guys coming back to the cabinet, and it is because of Raila Amolo Odinga. And I'm telling you this, if you want us to have a stride forward as a nation, we must take Raila Amolo Odinga to the political grave. Maanake nakwambia leo hii Raila Amolo Odinga anaangalia ile yake na yake ya bibi yake venye imesemekana hapa, Bwana Speaker. And never will Raila Amolo Odinga have you in mind. Na kama ako na wewe kwa mind, tuulize Raila Amolo Odinga leo hii, Mbadi akiingia kwa treasury, ule mwenye alipoteza mtoto wake anaingia wapi? Mtoto wake akienda East Africa kama MP, watoto wa wengine wanaenda wapi? And I'm telling you this as I end it, Bwana Speaker. William Ruto has a voice just because of Raila Amolo Odinga. So if you want to take William Ruto down, you start with Raila Amolo Odinga. And Raila Amolo Odinga is doing this kuenda AU.